Wengine mpaka wanafikia kufanyiana husda kwenye masala ya dini. Leo kuna wasomi ambao wanafanyiana hasad. Alitaka miaka yote awe yeye tu, awe yeye. Kila kitu na wakati. Kuna watu ambao walienda kusoma wakarejea kwa watu wao, wakawa wanakubalika. Walitoka kusoma wakaja kwa watu wao, watu wakampenda, watu wakasema mashallah, tunafaidika mengi kutoka kwa ustadhi wetu, kwa mwalimu wetu, sijui nini. Sasa na yeye kiburi akawa na kiburi na kujiona kuwa yeye ndio bora kuliko wengine. Pindi ambapo Allah alileta mtu mwingine ambaye naye pia akawa ni anawanufaisha watu, watu wakampenda, wakamfuata, mtu anafika anachukia, anakasirika. Wewe unataka miaka yote ubakiaje wewe tu? Umemwona mtu mwingine ana kheri kama uliokuwa nayo wewe, au ana kheri zaidi ya ile ambayo ni wewe uko nayo, kwa nini usishirikiani naye? Ewa ndugu yangu, wewe una kheri na mimi nina kheri, tushirikiane. Ikiwa ni kheri kwenye kheri, tutapata kheri nyingi. Sasa hizi husda husda tuko nazo zinachangia kuturudisha nyuma, kwa sababu watu wenye wako na kheri, wako na vitu, yani watu ambao wamebeba vitu vyenye viko na manufaa, wakiunga nguvu zao pamoja wanatengeneza kitu kikubwa. Wakiunga nguvu zao pamoja wanatengeneza kitu kikubwa. Na kuna mwingine anaona, mimi nikishirikiana na huyu ataonekana kama ni bora kuliko mimi. Sasa shida iko wapi? Ni binadamu ndo anamuinua mtu au Allah ndo anamuinua mtu? Na Allah anaweza kumuinua huyu leo, kesho kainuliwa wewe. Au Allah anaweza kumuinua huyu hapa na huyu akainuliwa huku. Kuna sehemu zenye ukifika unakuwa kama mfalme, watu wana ebana, watu ebana ni wewe tu. Sawa? Na kuna sehemu nyingine ukienda unakuta kuna mfalme sasa wa hapo. Wewe ukifika pale naona kwa kawaida, watu hawakujui. Wewe unakuwa kawaida. Ukifika tu pale, wewe umefika umekuta kuna ufalme mwingine huko pale. Wewe fika na utulie, ujiweke mwingine. Hapana kutaka kuleta ushefu wako kule upeleke sehemu nyingine. Kama kuna watu wengine ushefu wao wa nyumbani watakao upeleke sehemu zingine. Kama vile misikitini. Misikitini kuna baadhi ya watu ni wajuaji sana. Ushefu wake wa nyumbani kule kwa watoto wake na mke wake anataka kuleta msikitini. Bilal kimswala. Unamwambia muadhini akimswala kama nani? Wewe ndio imamu.